Federation Cup.
Kwanza nimshukuru Mungu tumeweza kurudi salama safari yetu. Pia nimshukuru Mungu kuweza kutusaidia kuweza kutangazwa mabingwa katika mchezo wetu uliopita. Pia nichukue nafasi hii kuwapongeza wachezaji wenzangu kwa kazi kubwa walioifanya toka mwanzo wa msimu mpaka kufikia hatua ya kutangazwa kuwa mabingwa. Pia niwashukuru pia viongozi wetu kwa ujumla kwa kazi waliofanya, sio ndogo. Walijitahidi kutuweka katika mazingira mazuri ya kuweza kupata ushindi na tukaweza kufanikiwa moja ya lengo letu katika msimu. Pia niwashukuru wana Simba wote kwa kuweza kujitokeza viwanjani, tukiwapo nyumbani na mikoani pia. Wametupa sapoti kubwa sana, naamini wao walikuwa ni moja ya chachu kubwa sana ya sisi kupata ushindi kwa kila mechi. Kwa hiyo kikubwa tunasahau mchezo uliopita, tuna mchezo mgumu ulioko mbele yetu wa FA. Tunajua tunaenda kukutana na mpinzani mwenye uwezo mzuri anaitaka pia nafasi hii. Tunaamini tutapata mchezo wenye changamoto, mchezo mgumu, lakini naamini atajipanga vizuri, ataweza kushinda. Na tuna imani sana na benchi yetu ya ufundi kuwa tuna walimu wazuri na atakuwepo na mbinu nzuri za huo mchezo, na Mungu atatusaidia tutaweza kushinda na kwenda katika hatua ya nusu finali.
The plan for Azam, first we just came back, so there is no plan yet. There's first recovery. I think the guys deserved yesterday evening a couple of hours to relax and to enjoy the moment of taking the title. In the afternoon it's recovery. Tomorrow we will train and everyone is fit, so that's good. And tomorrow we will think from the morning when we wake up, we will think for the cup and we will think which team we can play, how we will play, and so on.
After winning the championship of Tanzania, are you going to change or to rotate the squad toward the last game, 6 games in the VPL?
I think you have to distinguish two things. When we started after Corona, we had 15 or 17 points ahead, so you can take rotation easier than in the cup. In the cup, it's winning or losing. You go through or you're out. So I think in the cup, and it's not thinking, in the cup you play with your strongest team.
Coach, you have African Cup. What do you say about that?
That's next year. First we have a season, an evaluation of the squad, and you see what you need and what you don't need anymore. So actually we cannot predict what you have in 10 years. So that's impossible. But the squad is good enough to continue. 3 titles in a row, that means that Simba in the last 3 years are dominant. And I think when you have a dominant position, you don't stand still. Even when you're dominant, you have to make steps forward to stay dominant and to stay on top of the league for the next couple of years. And that's the two things you have to don't mix up, but really guide the process that even the short-term targets, we can get them, and the long-term targets, that's something for the CEO and other people to guide that through the process.
Frequent title for you, what do you mean?
Sorry?
Frequent.
Frequent?
Yes, title, 3 title. For you, what do you mean? Because the in of the history of Simba.
Actually, for me personally, it's not that important because it's my first one. But if you look to the club's history, then I think it's very important. Not many clubs win 3 titles in a row, not even 2 in a row. So that's one. But I think we have this year one big target. And 2020 can be a good year to be our first double and cup and league. And I think that's your short-term target we have to aim this season.